Weekend hii kulikuwa na show ya Davido ambaye alikuwa anaifanya Dubai, ambapo kwenye hiyo tour yake ambayo alikuwa anafanya Dubai, Coca-Cola Arena, alim invite au alimwalika Diamond Platinumz akafanya show Diamond, na show ambayo imezua story nyingi sana. Mimi huwa namkubali sana Diamond kwenye kutengeneza story. That's the point. Na hapo ndio Diamond anapowapitaga wasanii wengi. Huwa anasema kitu kimoja. Msanii ukitaka kuwa mkubwa, usitegemee muziki tu ndio kufanya uwe msanii mkubwa. Lazima ujaribu ku make story. Unatengeneza story nje ya muziki wako. Kwa mfano kwenye show ya Davido, Diamond ndo kazungumziwa hasa Tanzania. Na mimi na uhakika hata nje, hata Nigeria wamemzungumzia sana Diamond kutokana na aina ya show yake aliyoitengeneza. Diamond akifika kwenye show huwa anapenda sana mentality ya mtu wa vile. Huwa anataka kuweka alama. Ushanielewa? Aliweka alama gani? Ukiacha kuperform wimbo My Number One Remix pamoja na Komasava, dressing code ya Diamond imezua mijadala mitandaoni. Watu wengi wanasema Diamond hakumheshimu Davido au hakuheshimu nafasi aliyopewa na Davido ya kuperform kwenye tour yake. Biggie alienda kama kakurupuka. Mnakumbuka show ya Burna Boy alifanya Kenya, ambapo Harmonize alienda kwenye show yake. Harmonize kwa nini hakuruhusiwa kufanya show? Hakuruhusiwa kwa sababu Harmonize alieleza sababu. Alitoka Trace Zanzibar, then kesho yake akaenda Kenya kwenye show ya Burna Boy. Hakupata nafasi ya kuperform licha ya kuwa wana wimbo na Burna Boy, na amekupa sababu. Hakuruhusiwa kwa sababu hakufanya sound check. Watu wanaoandaa show watanielewa hiki kinachozungumza. Especially show kubwa kama hii, tour kubwa kama ya kimataifa, hawawezi kumpandisha Diamond kama hakuwa kwenye ratiba hiyo. Kwanza mimi nakataa. So Diamond alivyoenda pale, Diamond alikuwa na target zake. Kwanza ku make story, kutengeneza headline. Kutengeneza headline vipi? Dress code yake. Yale alienda kama mtu ambaye alikuwa hataki kupanda jukwani au yani, unanielewa? Kavaa pants, kashikilia cups na kinywaji, drinks na nini, mara kuna kitu kimedondoka kaokota, kavaa viatu fulani vya kuchomeka, ni kama mtu ambaye alikuwa hayuko, you understand, yani nimekuja kukupa company. Ukitaka kuwa mkubwa kwenye muziki, usitegemee muziki tu kukukuza. Lazima uwe na uwezo wa kutengeneza story. Angalia hata wasanii wa Tanzania. Kuna wasanii wanafanya muziki mkubwa sana, lakini hawana story behind muziki. Umeshanielewa? Lakini kuna wasanii wanafanya muziki wa kawaida, ila wana mastori mengi nje ya muziki. Tayari imekuwa ni story Diamond kupanda na pants, kushika cup kama hajajali vile, kama akakurupuka, lakini mwamba akatengeneza story, na tunajua no bad publicity kwa artist. Story iwe negative iwe positive kwa msanii na faida.